Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo nakukutanisha na mbwa wa jeshi la polisi nchini Tanzania ambao wamepewa mafunzo maalum wakiwa na uwezo wa kukamata binadamu takribani 10. Inaelezwa kuwa mbwa kama hawa ndio waliotumika kuimarisha ulinzi katika mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa katika uwanja wa Mkapa Julai 3 jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Sabasaba.
Mimi naitwa ASP Omari Lunyombe, ni Operation Officer wa kikosi cha mbwa na farasi Tanzania. Na sasa mara hii tupo tumeleta mbwa wa polisi kama unavyowaona. Hawa ni mbwa wa doria, ni mbwa ambao wamefundishwa, wamepatiwa mafunzo maalum, mafunzo ya hali ya juu kwa ajili ya ulinzi. Na tupo hapa kwa ajili pia ya kuwaelimisha wananchi kwamba sasa ni vema wakajikita kwenye kutumia mbwa katika ulinzi, hasa majumbani, kwa maana ya kwamba usalama unaanza na wewe mwenyewe. Lakini ukiwa na mbwa, kama inavyojulikana kwamba ni wazi mbwa hawezi akahongwa, hawezi akahadaiwa na mtu yeyote, na mbwa ni mwaminifu. Kikubwa mbwa awe amepata mafunzo maalumu, amefundishwa. Na sisi tupo kama kikosi cha mbwa na farasi, tunao askari ambao ni wataalamu, wamepata mafunzo yote. Kama unavyoona mbwa wapo active, mbwa wana afya. Tunao madaktari ambao wanahudumia hawa mbwa na tunao askari ambao ni wataalamu wanaohudumia hawa mbwa kila siku. Mbwa hawa ni aina ya German Shepherd. Utaona kama huyu hapa ni German Shepherd na yule pia ni German Shepherd, ila tu wanatoka kwenye koo tofauti. Na sisi tunavyowabreed hawa mbwa, tuna breed kwa kufata ile record, kwa maana ya kumbukumbu. Tunaangalia pia, je, tunamzalisha huyu mbwa kwa lengo gani ili afanye nini baadaye, kwa sababu tunahitaji mbwa wenye uwezo mkubwa. Mbwa kama watu tulionao uwezo wao ni mkubwa sana kwenye ulinzi. Wanafanya kazi za doria. Utaona kwenye mipira siku kama jana kulikuwa na mechi kubwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbwa kama hawa pia jeshi la polisi tulikuwa nao pale na wanafanya kazi vizuri sana.
Ana uwezo wa kukamata labda watu wangapi kwa muda gani?
Na mbwa hata watu 10 hata 20 ndani ya dakika 5-6 mbwa ana uwezo wa kuwa amekamata, kwa sababu mbwa kumbuka anatumia spidi sana akishakuwa amechaji. Kikubwa mbwa wetu wanafanya kazi kwa amri, kama utakavyoona, unaona yule pale anajaribu kuelekezwa, lile ni somo la utii au obedience. Pale anaambiwa akae, kuna wakati anaambiwa alale. Kwa hiyo huo ni mfano tu mdogo, unaona kwamba mbwa namna gani ameweza kufundishwa na anaweza kumaster vitendo vyote ambavyo anaelekezwa na yule askari ambaye ni handler wake.
Na kwa mtu wa kawaida ana uwezo wa kummiliki mbwa kama huyu wa polisi?
Ndio, unaweza kumiliki, unaweza ukawafuata wataalamu, na kuna watu bado wanazalisha mbwa hawa na unaweza ukamiliki, lakini kikubwa tunakushauri sasa, ukishakuwa na mbwa mzuri wa jamii hii, ni vizuri sasa mbwa huyo akapatiwa mafunzo ili aweze kufanya kazi yake sasa kwa umahiri.
Na uwezo wake wa kula chakula ukoje?
Inategemea, ni kama ilivyo kwa binadamu, lakini roughly kwa mbwa mkubwa kama huyu utaona haipungui kilo 2 kwa siku.
Kwa kama mtu akitaka kumnunua.
Gharama za mbwa inategemea na yule breeder mwenyewe ambaye hii biashara ni maelewano. Kwa hiyo ukienda kwa watu ambao wanazalisha, mnakaa mnaongea naye, kuna watu wanazalisha wanatoa kwa bei tofauti tofauti. Hakuna fixed price ya kwamba labda mbwa akiwa na umri fulani auzwe bei fulani. Ni mwenyewe ambaye amezalisha kwa wakati huo na gharama ambazo amezitumia pengine kumfikisha labda mbwa yule labda katika umri wa miezi 3 au 6. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio anaweza akaona amuuze kwa bei gani.
Hapa nampa amri ya kukaa. Pino, sit. Yes, good boy. Yes, good boy. Nampa amri ya kulala chini. Pino, lay down. Nampa amri ya kusimama. Pino, sit. Stand.
Nampa amri ya kurudi bandani, sawa eh? Haya.
Hata tung'ata.
Pino ndani.